Hussein ambaye yeye ni naweza kusema anatoa huduma ya hospitali lakini kitengo cha mochwari. Kwa hiyo tutazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na kazi yake, namna ambavyo inakuwa, lakini uzoefu, aliingiaje. Kuna maswali najua mengi sana huwa unajiuliza pengine kutokana na kazi hii, lakini hapa ndiyo tutapata majibu mengi sana. Asante pia kwa crew nzima ambayo inashiriki kuletea kipindi hiki, lakini kwa kuanza kabisa, Hussein, habari za saizi?
Salama tu, hali vipi?
Majina yako kamili pengine tungeanza kuyapata. Wewe unaitwa nani na ni mzaliwa wa wapi labda?
Mimi naitwa Hussein Abdalla, ni mzaliwa hapa Dar es Salaam. Sasa naishi Dar es Salaam kwa sasa. Kwa sasa naishi Mwananyamala Dar es Salaam. Kwa sasa ndo maisha yangu yalipo.
Na pengine kama tulivyoeleza, labda utueleze kwa kifupi kitaalamu, pengine kuna mambo ambayo sisi hatufahamu kulingana na kazi yako hasa. Wewe kazi yako naweza kusema ni mochwari, lakini pengine mochwari nako kule kuna mambo ya kuna category zingine. Mochwari unafanya shughuli gani hasa mule mochwari?
Mochwari ni kazi yangu mimi nilikuwa ni kuosha maiti, vitu vyote ambavyo vinahusiana kuosha maiti na mengineyo mengi tu inahusiana kama kuweka dawa, kila kitu ambayo inahusiana na marehemu, kumvalisha nguo zake kama vile sasa kwa sasa anakuwa hawezi yeye mwenyewe kuvifanya vitu vile sasa anafanyiwa na watu kama sisi watu wa mochwari. Na hayo inakuwa makubaliano kati ya ndugu na watu wa mochwari. Kama ndugu wenyewe wanaweza kufanya, basi ndugu wanaweza kufanya. Kama hawawezi, basi sisi huwa tunawasaidia kufanya hizo shughuli.
Nataka nifahamu Hussein, kazi hii wewe umerithi, umesomea au ulifundishwa fundishwaje au uliingia ingiaje? Utupe historia kidogo.
Mimi kazi hii ni kwanza nilitokea kuipenda saa tangia navyokwenda kwenda kuhifadhi hifadhi na mimi kwenye hospitali. Sasa baadaye na mimi nikatokea kuipenda, mimi baadaye nikaja nikaingia kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kazi nilitokea kuipenda mwenyewe tu ndani kutoka ndani ya damu. Sasa mpaka leo bado naipenda hii kazi kama kazi nyingine.
Yaani tunataka tujue pengine nani alikufundisha? Yaani uliipenda tu ukaenda tu hospitali au ilikuwaje kuwaje?
Kuipenda hii kazi wakati huo nilikuwa na babangu mdogo ambaye yeye ndio alikuwa ananipa maelekezo kufanya ile kazi, na yeye alikuwa katika kitengo hicho. Sasa yeye alinipa mafunzo ya kila kitu akiwa hapo, mpaka sasa hivi vitu vingi najua kwa sababu yake yeye.
Kwa hiyo yeye bado yupo mzima au amefariki?
Bado yuko hai kwa sasa, bado yuko hai kwa sasa. Yeye anapatikana kwenye makaburi ya nani huko ya Kondo, kama ndio msimamizi wa haya makaburi kwa sasa. Lakini bado yupo, sawa, yuko jiji, sawa, yeye kakabidhiwa makaburi ya Kondo kama msimamizi wa makaburi hayo. Huyo ndo alikuwa kama ndo mwalimu wangu mpaka sasa.
Kwa hiyo amepanda cheo kutoka kwenye mochwari na sasa ni msimamizi wa makaburi.
Kabisa yupo. Kwa ukitaka huduma hiyo kuchimbua kaburi huko, yeye kama ndo kiongozi unamkuta huko na vijana kapangiwa vijana. Ukienda huko Kondo mpaka leo yupo huyo mtu.
Hebu tupe experience ya kazi hii, manake wengi vijana ukimwambia wewe ukafanya kazi ya mochwari, wengi lazima kidogo ugune, hapa vipi mochwari tena? Lakini wewe umeingia na umeona baadhi ya vitu, pengine una ufahamu mkubwa kuhusiana na kazi ya huduma hii ya mochwari. Unaweza ukatupa uzoefu kidogo, hasa mtu anapotaka kuingia kwenye kazi kama yako. Ni vitu gani hasa unatakiwa kuvifanya au kuwa navyo, au ni unatakiwa kufanya nini mpaka uwe mtu wa mochwari?
Kwanza unatakiwa kwanza ujiamini, sawa, uwe na siri kubwa sana kwenye hii kazi. Ukijiamini na ukiwa na siri, basi hii kazi mtu yote anaweza kaifanya. Sawa, hata mimi akinihitaji nitampa maelekezo, anaye ataweza kama mimi tu. Awe jasiri, asiwe na mambo ya ajabu ajabu tu. Maana kazi ile kwanza inatakiwa kuwa yani kuwa na siri kwanza.
Mambo ya ajabu kama yapi?
Kwa uwe na siri ya kazi ile. Uwe na siri kubwa sababu kazi ile ina majukumu mazito sana na kazi yake. Sasa kuna vitu vingine vinakuja, sawa, maiti za ajali za nini, uwe na siri. Kama una siri kazi ile huwezi ukaiweza. Kwanza uwe na moyo kwanza. Chochote ambacho unachokiona pale, basi hicho kitu basi wewe mwenyewe uwe sawa. Kwanza lazima uwe na siri kubwa sana ile kazi. Kama una siri huwezi ukaifanya ile kazi. Na kwanza uipende. Ukiipenda basi unaweza ukaifanya tu, haina neno.
Siri, yani kwamba unachokiona kiwe cha kwako au kilichomo mule ndani kiwe cha kwako, au siri kwa maana ipi?
Siri yani kama vile unavyoona kwenda jandoni.
Sana pale kuna mambo ya siri vile vile. Siri ya maiti ambazo zinakuja zingine haziko vizuri. Sawa, kwa hiyo inabidi wewe ndio hiyo siri yako. So unatoka tena pale unaenda nje unaenda kuyasema. Hii hairuhusiwi. Huwezi ukasema vitu vya ndani, unabaki navyo wewe mwenyewe kama wewe. Sawa, sababu wanakuja ndugu, sawa, maiti zao zingine haziko vizuri. Mtu kakaa saa ingine siku tatu, siku nne huko, sawa, anaitwa pale, ndugu zetu maaskari wanaleta mili mingine ishaharibika. Sasa ikija mili mingine imeharibika, kwa hiyo wewe unatakiwa kwanza uwe na siri kubwa, sawa, kwa kile unachokiona pale kwanza lazima uwe na moyo wa kuvumilia. So ukitoka nje unakuwa kama mtu mwingine, ukiwa mule ndani unafanya kazi za mule ndani.
Kuna swala ambalo pengine watu wengi huwa wanajiuliza au ambalo maneno ya watu hayapo, pengine ututhibitishie leo au tuambie. Swala ambalo ndugu wanakuja mochwari alafu mnawazungusha zungusha wakati mwingine, alafu kuwafunulia vile, hii nayo vipi? Yaani wanasema kama hajatoa hela, hii vipi? Ina sura mbaya, lakini unamwambia hii vipi? Ili pengine akuachie ufanye kazi. Yale maneno huwa ni sheria za kazi nyinyi mlizo nazo kwamba mimi lazima nihudumie, ila kama mnataka kuhudumia mnahudumiwa nyinyi, au huwa inakuwaje? Haya maneno ni yapo kweli?
Kweli mitaani maneno tunayasikia, lakini ukifika pale sababu unataja jina la marehemu, basi mtu anakwenda moja kwa moja kwa jina la marehemu, sababu majina ya marehemu yanabandikwa kwenye yale majokofu yalikopo pale ndani. Basi ukienda pale ukitaja jina la mtu fulani, basi muhusika ataenda kwa yule yule ambaye muhusika ambaye saa marehemu wako, utapewa marehemu wako ile sijui huyu, hapana, mambo haya hayapo kabisa. Kwa hiyo utaonyeshwa mtu wako ambaye alifariki, utakabidhiwa sawa kwa ajili ya kwa utafuata taratibu za kisheria ambazo zilizopangwa na serikali. Kama kuna malipo utalipia, basi utakabidhiwa mwili wako. Mwili wako wote utaenda kuhifadhi mwenyewe unapojua kwenda kuhifadhi kwenye makaburi ambayo mwenyewe mnachagua, kama Dar es Salaam au mkoani. Hakuna sijui huyu, hapana. Sasa kila mtu atakabidhiwa mwili wake ambaye sasa wewe ukitaja jina bana fulani bin fulani, basi utapewa mwili huo, basi utaondoka nao. Sasa utapata taratibu za kiserikali, mwili huo utakabidhiwa kisheria, utaenda kumzika ndugu yako bila tatizo lolote.
Tukio gani hauwezi kulisahau kwenye maisha yako katika kazi yako?
Mimi nashukuru Mungu kwenye kazi hii haija kunitokea tukio aina yoyote mpaka leo hii, namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi nashukuru, basi imadi
Yaani kwa namna ambavyo tunafahamu kweli hakuna tukio ambalo umeweza kukuta labda bahati mbaya umekuta, kwa sababu kuna maneno yanasemwaga wakati mwingine, unakuta mwili ule umekufa kwenye mambo ya kishirikina, labda unaangalia unakuta ule umepotea asubuhi haupo, au labda watu wanakuja usiku wanataka mali yao, bwana huu mwili wetu tunaondoka nao kwa njia ya kishirikina na nini. Hayo mambo hayawakuti.
hakuna yeye kutokea kitu na ni stories za mitaani tu.
Kwa hiyo ni story tu zile.
Kikabidhiwa mwili wako utakuta asubuhi utaenda kumzika kama kawaida. Hamna tatizo lolote ambalo sijui mambo ya ajabu, sijui usiku yametokea, sijui watu wengine wanasema sijui wanakuja kuweka mgomba, hicho kitu hakipo. Naona. Kwa hiyo wewe mwili wako utakuja ule ule, utamwona mwili wako, basi utakabidhiwa, utaenda kumzika, haina neno.
Tueleze, siku ya kwanza ndio unaingia kufanya ile kazi kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza, kama unakumbuka ile tukio lilikuwaje?
Kwanza kwa mara ya kwanza kabisa naanza ile kazi, kwanza nilipenda kwanza. Kwanza baada nashukuru sana baada ya kuaminiwa na hospitali, sawa, waliniamini, waliniita, ambia sasa wewe na utakuwa na katika na wewe utakuwepo na wenzio. Basi nilishukuru sawa kufanya kazi na wenzangu pamoja, sababu kazi ambayo nilikuwa naipenda sana katika maisha yangu. Na siku hiyo ya kwanza nilifurahi sana kufanya ile kazi. Nashukuru sana, na mpaka leo jamii mitaani bado wananitumia. Nashukuru kama mtu ana tatizo lake, kama ikitokea bwana wananipigia simu bwana twende kwa tusaidie kuosha. Nashukuru, naenda nawasaidia. Baadhi ya misikiti vile vile wanakwenda wananiita bwana tumepata matatizo kidogo, njoo tusaidie. Vile vile nashukuru jamii, naye naishukuru jamii ambayo naishi naye, wananiamini. Sawa, pale inapotokea tatizo lao bwana kuna tatizo hili, basi huwa na kipaumbele sana kuwasaidia. Sawa. Nashukuru kwa hilo, kwa sababu bwana tuna shida bwana, nataka leo tutaka tuoshewe mwili yetu, basi nitaoshea mwili yao. Nikimaliza hapo na kama kuna taratibu za kushona sanda nitashona. Kama mwanamke, sababu jinsia ni tofauti, basi nitawatafutia mwanamke mwenzao, nitawasaidia kushona sanda kwa wakati huo. Basi utaratibu husika itaingia ndani, watamosha mwili wao, baadaye mwili utaenda kuzikwa, kwa sababu Sababu mwanaume anaosha na mwanaume mwenzie, mwanamke anaosha na jinsia yake mwenyewe. Kama pale wamekuja na sanda yao, tutawasaidia kushona. Kama sanda hawana, basi maduka yapo ya nje, tutawasaidia ili kwenda kupata sanda ili mwili wao uende ukazikwe. Ni hayo tu, hamna lingine.
Kwa siku wewe una uwezo wa kuhudumia maiti ngapi?
Mimi kwa siku ni kwa kawaida naweza kwa siku maiti mpaka 10, 15, sawa, naweza nikaziosha, sawa, za kiume na zile za kike, basi watoto wa kike wenzao basi watafanya hizo huduma.
Kawaida tu yani.
Kwa sababu sasa hivi, zamani wanawake walikuwa wanaziogopa hizo shughuli, lakini tunashukuru sasa hivi nao watoto wa kike nao tunao na hizo kazi wanazifanya. Sawa, hamna kazi ambayo sasa hivi kazi anafanya mwanaume hiyo mwanamke hapana. Sawa, wanawake nao tunao kwa huduma hizi za katika hizi mochwari zetu. Sawa, wanao vivyo wanaajiriwa kisheria na tunao wanafanya kazi zile kama sisi ambazo na maisha yanaendelea. Zamani kazi hizo wanafanya ni wanaume tu. Kwa sasa kazi hizo wanafanya mpaka wanawake nao wanajiamini wanafanya. Imekuwa kama kazi nyingine tu vile vile, kama vile udereva ina mchanganyiko hivi, unaona kuna wanawake na wanaume, na kazi hiyo sasa hivi kuna wanawake na wanaume nao wanafanya hizo kazi.
Hussein, nataka nijue kitu kimoja. Kwa nini nyinyi kwenye kazi yenu hasa professional yako wewe ya mochwari hamwezi kufanya au kwa namna ambavyo watu wanafahamu nyinyi hamfanyi bila kutumia kilevi au hamfanyi bila kutumia labda chochote ambacho kinaongezea ujasiri? Hilo nalo nanikatalia.
Sifahamu, lakini mimi wakati nafanya hiyo kazi nilikuwa situmii kilevi aina chochote, situmii bangi wala situmii sio wala sinywi, sijui, lakini hakuna sababu sijawahi kutumia chochote.
Hujawahi kutumia chochote? Au Hussein bwana?
Ni kweli kabisa.
Chochote kile, hata mtungi kidogo ugusi?
Hapana, hapana. Yaani unafanya kazi kama kazi nyingine vile, kama umeingia ofisini asubuhi unaingia, jioni unatoka, hamna kilevi chochote watu ambacho wanachotumia. Hakuna hicho kitu.
Utumii cha aina chochote?
Chochote yani.
Yaani zaidi ya maji tu.
Maji tu na soda, biashara imekwisha. Hakuna.
Maiti zingine za saa 8 pale zinakuja unapokea.
Ni kujiamini tu, ukijiamini na ukipenda ile kazi basi hamna tatizo lolote ambalo linaweza kutokea.
Kwani wewe unadhani watu wanaogopa nini kazi ya mochwari? Kinachofanya watu waogope hasa kazi ya mochwari ni nini?
Kazi ya mochwari, sawa, watu wanaogopa. Mtu ambaye ulikuwa unaongea naye, sawa, siku zote, leo hii sasa haongei, hasemi chochote. Sasa amekuwa mtu ambaye kalala, ukizungumza chochote hana chochote ambacho anaweza kukiongea, sababu tena haongei, hasemi, wala hawezi kuinuka. Vitu ambavyo anaweza yeye mwenyewe kuvifanya tena inabidi sasa afanyiwe na watu. Sawa, kama we ndugu ndio inabidi ajifanyie, au mtu ambaye, ndio maana mtu anamuogopa marehemu, kwa sababu tena yule mtu anakuwa haongei wala hasemi tena, sababu ashakufa. Na taratibu zile lazima wapo wetu wa kumhudumia yule mtu alofariki, ndo kama sisi tunakuwepo na sisi ndo tunamhudumia wa watu, lakini hamna chochote, sababu yule afanya kufanyi kitu, hawezi kupiga kibao tena yule, hawezi kupiga konzi, hakufanyi chochote. Sasa cha kufanya tu wewe mwenyewe tu kujiamini, kuifanya kazi, basi maisha yaendelee.
Ila kidogo kwenye kwenda kujiimarisha huwa mnaenda sana, kwa sababu pengine kutokupata yale mambo ya hapa na pale.
Kwa mimi wakati huo nilikuwa
Bwana Hussein, na maana hata kujiimarisha uendi.
kwa sababu ile kazi mimi nilianza nikiwa tangia mdogo. Sasa sina kumbukumbu sana, lakini nilikuwa kama miaka 30, 35 mpaka 30, nilikuwa ni bado mdogo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Sababu nilikuwa simjui mganga kienyeji wala simjui nani. Sasa mimi mwenyewe nilitoka kuipenda ile kazi nikaifanya.
Niambia watu mnafikiwaga siku 7 ili na nyie muwe kama maiti. Sasa inakuwaje?
Hapana. Hamna siku 7 hicho kitu hakuna cha siku 7 wala siku 10. Wewe mwenyewe tukijiamini ile kazi unaifanya bila tatizo lolote. Hata ukihitaji wewe mwenyewe, hata wewe mimi nitakuelekeza utaifanya hiyo kazi, haina shida.
Mimi
Hata wewe, hata keo kwa sababu mimi nataka nijifunze na mimi, basi nitakupa taratibu utazifanya, haina bila tatizo lolote.
wanasema mtazamaji, kwenye mchezo wote wengine tubaki kuwa washangiliaji. Sasa bwana Hussein ananiambia na mimi pia niingie kwenye masuala haya. Mimi kwa kweli sijui kama inaweza ikawezekana, lakini moyo wako ni mkubwa sana, kwa sababu pia tunavyosikia na wewe unavyotueleza ni vitu viwili tofauti. Hatuamini. Kwa nini mtu ambaye anafanya kazi kama yako anaonekana huyu ni jasiri, anaonekana huyu atakuwa ni katili, anaonekana huyu pengine, yani huwa mnachukuliwa kwenye jamii yako hasa wewe wanakuchukuliaje? Yani lishai kukuta tukio ambalo lilikubagua na kazi na nani bwana, labda hapa hamna kuoa kwa sababu huyo unaoa kazi yake hapana.
Hakuna, mimi nilioa na mwanamke ambaye nilimuona akanipenda mimi mwenyewe na alipenda kazi nilikuwa nafanya mimi, basi nikaoa.
Mlikutana wapi?
Mimi mke wangu wakati mara ya kwanza kabisa kumuona wakati nilikuwa hapo hapo Mwananyamala hospitali, na yeye alipokuja kuanza kazi Mwananyamala hospitali, nilivyomuona kwanza kwa sababu ndo alikuwa bado mgeni mgeni kwa wakati huo. Sasa na mimi nikatia madini yangu, basi tukapenda.
Naye anafanya kazi kama yako?
Hapana, yeye afanya kazi zangu, yeye anafanya kazi zake nyingine tu, lakini yeye anafanya kazi ya Mwananyamala hospitali, lakini hafanyi kazi hizi ambazo nafanya mimi. Sawa, lakini nilivyomuona na yeye wakati huo anapokuja kuanza kazi, basi na mimi tukapendana. Sasa nikatoa taarifa kwao, nikaenda kutoa barua, ikapita ndoa, mpaka leo bado naishi naye.
Ungetamani siku moja mtoto wako arithi kazi yako?
Mimi mtoto wangu aweze kulisi kazi yangu, yeye afanye kazi ambayo anayotaka, achague kama atachagua ufundi nini, lakini kazi yangu nibaki na mimi mwenyewe tu. Sasa mimi simchaguli kazi, kama atahitaji haina shida, sababu shule zipo, basi tutakwenda atasoma, lakini simchaguli nani kitu cha kufanya, yeye atafanya mwenyewe kitu ambacho yeye anachoweza kukifanya.
Okay. Nataka kufahamu kitu kingine, pengine jamii kwa sasa kwa kazi kama yako unaweza ukawaambia nini hasa wanaochukulia negative au ambao wanahisi wanaweza kuingia ila wakaogopa?
Jamii inachukulia hichi kazi ni kama kazi nyingine tu, wasichukulie kama kazi ambayo mtu anafanya kazi kule labda katili au anaweza kukuua. Ni kazi kama kazi nyingine tu, kama vile umeamka asubuhi mtu anaenda ofisini sawa kufanya kazi nyingine, ni kama kazi nyingine tu ambayo ipo kitaratibu na lazima watu wao wawepo kufanya hizo kazi, kuwahudumia watu ambao waliofariki.
Hivi mochwari ni Kiingereza, Kiswahili kuna Kiswahili chake unachofahamu?
Yaani mortuary ni sehemu ya kuhifadhia maiti au sehemu ya kuhifadhia mwili watu ambao waliofariki. Ndio hicho.
Yaani kwa mfano nyumba si house. Je, kwa Kiswahili si nyumba, kwa Kiingereza house. Haya, kwa Kiingereza ni mochwari. Kwa Kiswahili inaweza ikaitwaje?
Hivyo hivyo tu ni mortuary tu. Hii ni hivyo hivyo. Hiyo ni mortuary. Mortuary ni mortuary. Yaani ukishasema mortuary tayari ishajielezea. Sawa, hata mtoto mdogo ambaye mortuary hii anajua ni mortuary ni sehemu ambayo watu wanakaa, watu ambao waliofariki au watu waliokufa ndio wanaishi mortuary. Sawa, sababu mtu mzima huwezi, sababu lazima wahudumu lazima wawepo wa kuhudumia mtu aliyofariki. Mortuary, ukisema mortuary tu, sasa ukisema mimi nafanya kazi mortuary, mtu anajua kabisa wewe unafanya kazi sehemu fulani.
Kuna mtu unamdai hela nyingi tu, alafu mwisho wa siku Mungu amemchukua. Au ulishafanya naye kisanga mtaani, siku na unakuja unakutana naye, ushakutana naye, ushakutana naye kitu kama hicho.
Hapana, hapana. Sijakutaka kitu kama hicho.
Ikitokea
Hamna, nitamhudumia kama mtu mwingine tu.
ususi kweli,
Siwezi nikasusa kitu hata kidogo, siwezi nikamsusa kwa sababu ndio ashafariki, inabidi ahudumiwe. Basi na wewe ndio sababu ndio uko pale, inabidi umhudumie. Sawa, Mwenyezi Mungu yeye ndio kwa sababu anasema Mungu atalipa tu. Wewe unamwachia kile kitu, unamwachia Mwenyezi Mungu. Sawa, basi wewe unamhudumia, haina tatizo lolote.
kutokana na kazi yako na namna ambavyo umeona kule au unavyofahamu, unaweza kutuambia nini sasa binadamu kutokana na yale yanayoendelea kule na unavyoonaga mwisho wa nyodo anaita kule, unawasa nini wananchi wa Tanzania wa duniani kote kwamba jamani, labda kutokana na jinsi ambavyo mambo yapo na hali inavyokuwepo tunavyoonaga kule na hivi tuswali sana
Ibada tu, tufanye ni ibada tu.
muhimu sana.
Ibada muhimu, kama Mkristo nenda kanisani, kama Muislamu nenda msikitini. Sasa
Wengine wanakataa kule kabisa kuoshwa kule, wamepinda, wanasema ibada hiyo.
ana
Yawe hapo maana nasikia mtaani mengi sana.
hakuna, hamna chochote. Unachotakiwa tu sawa, sababu ni kule, sababu kifo ni moja ya ibada. Kwa hiyo inatakiwa tufanye tu ibada, maisha yaendelee. Hamna tatizo lolote. Ni ibada tu, hamna kisanga chochote, mtu ataoshwa, maisha yataendelea.
Wewe una swali.
Mimi na swali vile vile mimi mwenyewe.
Ila sasa hivi umesimama kitu.
Sijasimama, huwa na swali sasa.
Sio ni sigda na nini? Au sigda sio swali.
Sio swala tu. Kuswali na swali.
Okay.
Swala tano, ikifika wakati wa swala nakwenda na swali, haina tatizo.
Okay. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wa Tanzania. Kazi ya kuhudumia mochwari ni ya kawaida kabisa. Hizo story ambazo watu tunasikia mtaani ni story zetu tu, lakini ni kazi kama kazi zingine. Bwana Hussein anasema Na pengine yote ambayo yanasikika hayo ni ya kawaida kabisa. Kwa hivyo leo nilikuwa na Bwana Hussein katika pita pita zangu na nimekutana naye, tumezungumza mengi kuhusiana na kazi hii. Ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Jamvi la Habari, bila kusahau kusoma gazeti letu Jamvi la Habari. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. La mwisho labda Hussein unataka kuzungumza?
Sina la kusema. Sawa, mimi nashukuru sana kwa nyinyi watu wa Jamvi Online. Sawa, kwa mimi kunipa nanio interview, nawashukuru sana, asanteni sana.
Okay. Shukrani sana, karibu sana.
Asante sana.
Tukutakie utazamaji mwema. Asante sana kwa Dismas Kilua ambaye amesababisha mambo yamekuwa mazuri kabisa, lakini pia Saidi Mpoto JR alikuwa naye katika upande wa picha. Mimi naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi. Kwa wakati mwingine, bye.